Shule ya Msingi Ikungi Mchanganyiko ni shule jumuishi, inapokea wanafunzi wenye ulemavu wa ngozi, viungo na wasioona toka maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Wapo jumla ya wanafunzi 83 wakiwemo wavulana 47, wasichana 36 kwa mchanganuo ufuatao. Namba 1, aina ya ulemavu. Ulemavu wa ngozi wapo wavulana 18, wasichana 23, jumla 41. Ulemavu wa viungo wapo wavulana 8, wasichana 2, jumla wako 10. Wasioona wako wavulana 15, wasichana 8, jumla 23. Uoni hafifu wako wavulana 6, wasichana 3, jumla wako 9. Jumla kuu wavulana wako 47, wasichana 36, jumla 83.
Tumeleta hapa takriban milioni 18 tukajenga choo unachokiona hapo kwa mapato ya ndani, kwa sababu watoto hao walikuwa hawana choo. Lakini vile vile niseme kwamba tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kipindi kifupi kama ulivyosomewa kwenye risala hii tumeweza kupata takriban milioni 250 na 40 na kitu. Fedha hizi zimekwenda kuongeza na zitakwenda kuongeza miundombinu na kutatua changamoto ya watoto katika maeneo haya. Lakini vile vile yako masuala ambayo yamesemwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mfano sehemu ya kupikia, vifaa, vyote hivi tuko navyo na tumeviweka katika bajeti inayokuja, ambayo tutaweza kutoa fedha nyingi kuja katika shule hii kwa ajili ya kutatua changamoto ambazo zimesema.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuleta kwenye eneo hili ili tukuonyeshe sehemu ambayo tutatekeleza mradi wa ujenzi wa hosteli mbili kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum. Tulipopata taarifa ya Mheshimiwa Rais kutupa shilingi milioni 200, sisi wilaya hatukusubiri taarifa ile ije rasmi. Tulichofanya ni kuanza kuandaa eneo, na eneo ni hili, tumelitengeneza vizuri, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuko tayari kwa ajili ya kuanza ujenzi muda na wakati wowote, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais, tayari fedha milioni 200 imeshaingia kwenye akaunti ya halmashauri. Na jana tulikuwa hapa mimi na mwenyekiti wa bodi pamoja na wenzangu na katibu tawala na kaimu mkurugenzi, tukatoa maelekezo. Cha kwanza, mkuu wa shule ashirikiane na mwenyekiti wa kijiji kwa ajili ya uhabarisho wa mradi. Lakini mradi huu ni wa wananchi, tuhusishe wananchi ambao tutashirikiana nao kwenye hatua za awali, kwa sababu fedha zilizokuja si nyingi sana kusema tutajenga mabweni haya yote mawili yakamilike kwa ubora wake. Kwa hiyo tunahitaji nguvu kazi za wananchi, ndio maana tulianza hatua ya kwanza jana kuhabarisha wananchi, na hatua ya pili sasa tutakwenda kufanya vikao na kuunda kamati kwa ajili ya matumizi ya forced account kwenye mradi huu, ili mradi uanze haraka na ndani ya miezi mitatu tuondoe trafiki ya watoto wanaotumia mabweni ya zamani ambao wamesongamana sana, basi wapate nafasi ya kutumia mabweni mapya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niko hapa kukuhakikishia changamoto zipo, na moja kati ya changamoto tuliyoitatua ni changamoto ya wanafunzi kupata matibabu, maana bima za wanafunzi wale za matibabu ni ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo wanapotoka nje ya wilaya, mfano kwenda kwenye hospitali zile kubwa za Makiungu na wengine kulingana na changamoto ya magonjwa yao, mfano wale wenye magonjwa ya ngozi, wenye saratani ya ngozi wengi wanatibiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi ofisi ya mkuu wa wilaya tumefanya mawasiliano na wenzetu wa Lions Club na wadau wengine kuona ni namna gani tutatatua changamoto hii kama ambavyo the best practices inafanywa katika mikoa mingine kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Niko hapa kukuhakikishia hali inakwenda vizuri na ofisi ya mkurugenzi imejicommit endapo litatokea tatizo la dharura, na of course yamekuwa yakitokea na tunayafanyia kazi, wanakwenda wanatibiwa wanarudi. Kwa hiyo moja kati ya mambo ambayo tunaendelea kuyashughulikia ni hayo, na nikuhakikishie ndani ya muda mfupi tutapata suluhu la kudumu la wanafunzi hawa.
Pongeze wewe mkuu wa wilaya, mkurugenzi na timu yenu yote kwa namna pekee ambavyo mmejipanga kutatua changamoto mbalimbali ambazo ziko kwa wananchi wetu, kama kupitia elimu, kupitia afya, kupitia shughuli mbalimbali za maendeleo kwa wananchi. Nimeshuhudia mkiwa mmejenga nyumba za walimu pale mjini ambazo kwa sasa hivi wameshahamia, lakini nimeshuhudia vile vile leo hii kama mmepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabweni kwa ajili ya watoto wetu. Hili ni jambo.
Pongezeni sana. Lakini jambo la pili ambalo nadhani ni la msingi ni kuishukuru serikali, naungana na ninyi kushukuru serikali yetu ya awamu ya sita, Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutoa fedha nyingi, na huu ni uthibitisho ambao nimesema hata kwenye mikutano kwamba serikali inatoa fedha nyingi, inatoa fedha nyingi kwa kasi, inazitafuta kwa kasi, inatoa kwa kasi na inatoa fedha nyingi kwa ajili ya miradi mingi. Kwa hii ni ushahidi pia wa kuona jinsi Mheshimiwa Rais anavyofanya kazi kuondoa changamoto za maendeleo kwa wananchi wake katika mikoa mbalimbali ikiwemo hii ya Ikungi. Kwa hiyo nawapongeza sana na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Maoni yangu ambayo ningekuwa na shauri myafanye ni lazima mpate michoro ambayo ipo kwa ajili ya mabweni. Nadhani mkurugenzi atakuwa nayo.